Katika yale ambayo yamekuwa ya moto sana na yanajadiliwa kuzungumzwa, bila shaka hata we pia umeyasikia na kuyaona, si mengine isipokuwa ni haya ya Feisal Salum Abdallah pamoja na timu ya Young Africans. Feisal Salum Abdallah inaonekana kabisa ametamani na amewiwa kabisa na kuomba radhi kwa baadhi ya viongozi ambao alishawahi kupishana nao kama Engineer Hersi ambaye kwa sasa hivi tumeona amekuwa rafiki yake, mshikaji wake, lakini na mtu wa karibu, kufikia kitendo mpaka wanaweza kupostiana picha kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Hii inadhihirisha kwamba ni namna gani ambavyo Feisal Salum Abdallah ameamua kurudisha moyo nyuma na kutaka kurudi klabuni hapo Young Africans ama kwa wanajangwani. Sasa mimi nikukumbushe tu, kama bado hujajiunga nasi, huu ni wakati mzuri wa wewe kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kuachwa nyuma na habari zote kemkem za kimichezo tutakazokuwa tukikusogezea kila pale ambapo zinaweza kutokea na kurindima kwenye majukwaa mbalimbali. Sasa upande wa Haji Sunday Manara, yeye kama kiongozi pia na mtu mwenye heshima kubwa sana kwa upande wa Young Africans, ameweza kutoa lake na kudai kwamba Feisal Salum Abdallah ni mchezaji mzuri sana licha ya kuwa aliweza kukinzana kwa sababu alikuwa akirushia mawe Young Africans kipindi kile cha ugari na sukari, kitu ambacho kiliweza kumkera na kumuudhi sana Haji Sunday Manara kama mpenzi mkereketwa wa timu hiyo ya Young Africans, na ndio maana hakutaka tena kujihusisha na masuala yoyote ya Feisal Salum Abdallah, yani Feitoto na soka. Lakini kwa safari hii ambapo Feisal Salum Abdallah ameweza kurudisha moyo wake nyuma na kutaka kujiunga na chama hilo tena kwa mara ya pili, basi timu kiujumla inampokea kwa sababu tumeona mapokezi yake kwa viongozi ni mazuri, bado kwa mashabiki wameonekana wakikomenti vitu ambavyo havieleweki kidogo, lakini hii yote inasababishwa kwamba aliwakera wana Young Africans kwa sababu sio jambo zuri kuweza kuipinga timu vile na kuendesha kesi zilikuwa za hapa na pale, lakini mwisho wa siku Feisal aliweza kumalizana nao na aliweza kwenda klabuni Azam FC ambapo ndipo anapoendelea kupiga ule mpira wake mwingi mpaka sasa hivi. Basi tutarajie huenda ndani ya dirisha dogo la safari hii Feisal Salum Abdallah anaweza akasajiliwa rasmi kwenye klabu ya Young Africans kwa sababu tayari tumeona viongozi wote wameshakubali, yani viongozi wanaomba wananchi waweze kumuunga mkono Feisal Salum Abdallah, kwani anaweza akawa mchezaji wao na lolote linaweza katokea kuanzia sasa hivi.